Kwa mujibu wa matokeo ya Oktoba mwaka jana katika muhula wa 33 yaliyoibuliwa na Mwananchi, wanaonyesha kwamba wanafunzi 26 sawa na asilimia 4.1 pekee hawa ndio wamefaulu.
Na bwana.
342 wakitakiwa kurudia baadhi ya masomo, wengine 265 sawa na asilimia 41 wakifeli na kukatishwa masomo, wakiambiwa bwana kwa heri.
Bye bye.
And disco ile ndio disco ile. Wewe disco.
Unajua hili
Continue.
Nyinyi mkatafuta shughuli nyingine.
Hii huwezi tena sheria cha
eneo ni eneo nyeti.
ya sheria.
Hili eneo ni nyeti. Yaani sio kama vile umesomea kupiga picha. Wewe ukitoka pale utapiga tu picha. Ikiungua mtadaiana kati ya wewe na uliompiga picha, hizo umpige tena maana.
Aha.
Lakini hili eneo ukitoka hapa unaenda kutetea watu haki zao. Kwa hiyo kama hujashiba unaweza ukatujazia magereza wewe.
Kama hujashiba.
Kwa hiyo tunapiga pini pale.
Kwa hiyo inabidi tupige.
Eneo maprofesa
Kwa hiyo tukomae pale.
pale hamna kupepesa.
Kwa hiyo hii nini kimebadilika? Maana naona wanafeli sana sasa.
Hilo sasa ndio jambo lingine.
Nini? Kwa tufanyeje tena? Kama ulivyoshauri kwamba dawa ile ikikwama inakuwa
Mimi tena
Fancy Day Kigoma piga tunena mseto.
tubadilishe, tupige mseto,
tupige mseto
Kwa hiyo tuunde tume kubwa kabisa au
tupige mseto sasa.
Au tufanyeje?
tufanyeje?
Sasa hivi nafikiri labda tuanzie upande wa pili. Tuache wale ile ya maprofesa, tuanze wanachuo, tudili na wanachuo.
Tulina
Tujue tatizo nini.
Ni nini?
Mtaala. Wale wanaofeli ujue sio wafundishaji, wafundishwaji. Sasa sisi tuje kwa wafundishwaji. Tatizo nini?
liko wapi?
Mnakwama wapi? Tena tuanze na wale ambao walioanguka labda mwaka uliopita, tufuate wa mwaka huu, tuunganishe maoni yao ili tuweze kuona wanapofeli hapa tufanyaje.
Ndio.
Mwarobaini utafutwe pale.
Mimi nafikiri Zembwela amekuja na ushauri mzuri.
Amekuja na nani?
Hem tukae na vijana tuwaulize kweli.
Ulize vijana wenyewe.
Huu ushauri mzuri sana. Nini kinakusumbua?
Maana unajua anayelala na mgonjwa ndo anajua miguno yake.
Ni kweli. Ni kweli.
Wewe ambaye unakuja asubuhi kumuona
Hauwezi kujua wewe.
Hauwezi kujua, huwezi kujua.
uwezi.
Wale vijana watatujibu vizuri.
Vijana wale watatujibu, wale ndio wamelala na mgonjwa.
Watujibu wale.
Wanajua nini kimewasibu.
Wanajua miguno.
Wanajua miguno. Kama mgonjwa usiku alikuwa anamuita mama au Mungu, mama, mama yangu, mama au Mungu wangu, Mungu, ya Maulana, aliyelala na mgonjwa. Vijana.
Jana.
Kurasa za magazeti.